Ndio.
Anapokuwa amepata maambukizo au shida za moyo. Kwa hiyo wataalamu wetu wa lishe tutakuwa nao siku ya kesho ambao watatupa hizo elimu pia.
Oho.
Pia tuna wale wataalamu ambao huwa wanafundisha mambo ya prevention, jinsi ya kuzuia magonjwa ya moyo.
Ndio.
Pia wataalamu hao tutakuwa nao ambao watakuwa wanatoa elimu ni vitu gani uvifanye ili kuzuia usipate magonjwa ya moyo.
Okay.
Lakini pia kwa Watanzania wote tuna habari njema ambayo tumekuja nayo kutoka hospitali ya Bugando kwamba tuna mwaka huu tunafanikiwa rasmi kuzindua mfuko wa moyo kanda ya Ziwa.
Oh, safi.
Yes. Si, tunamshukuru Mungu kwa hilo kwa sababu kwanza kabisa kumekuwa na kilio kikubwa ambacho tumekuwa tukipoteza wagonjwa wengi sana. Kama unavyoelewa upasuaji wa moyo gharama yake ni milioni 8 hadi 10 kwa mtu mmoja, ambayo gharama hiyo ni kubwa sana kwa Mtanzania wa aina yoyote.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tumesikia kilio cha Watanzania hasa walioko kanda ya Ziwa, na katika kutatua kilio hicho tunafungua mfuko wa moyo kanda ya Ziwa. Mfuko huu wa moyo utasaidia Watanzania wote hasa walioko kanda ya Ziwa waweze kuchangia kwa chochote kile, 500, 1000, chochote ulichonacho unachangia pale ili kuweza kusaidia wale watu wasiojiweza kulipia hizi gharama za moyo waweze kulipia, tuweze kuwalipia kutoka kwenye huo mfuko wapate hizo upasuaji wa moyo.
Itakuwa kitu kizuri sana. Kwa hiyo yani kwamba kama mtu hauna uwezo kuna ile milioni 8, milioni ngapi, basi kuna kile kimfuko chetu ambacho tayari tumekwisha changia mfuko wa moyo, watu wanatoa tu kiasi, au una 4 umepungukiwa 4, basi tukishaona vigezo vyako wewe unastahili kupata hiyo, unapewa.
Ndiyo. Unapewa.
Tumalize labda cha mwisho ambacho nikisikia kutoka kwako ni kuhusiana na hiyo siku ya kesho pamoja na kesho kutwa. Nyinyi kama madaktari bingwa mabingwa, ni vitu gani wananchi wavitegemee kutoka kwenu na mnawaambiaje wananchi wa jiji la Mwanza na kanda ya Ziwa?
Tunaambia wananchi karibuni, karibuni sana. Tumejipanga vizuri kuwahudumia watu wa kanda ya Ziwa. Watapata huduma ambazo ni nzuri, watapimwa moyo, watapimwa pressure, watapimwa uzito, watapimwa echocardiography ambayo hiki ni kipimo kikubwa sana cha moyo.
Kikubwa.
Tunaenda moja kwa moja tunauona moyo ulivyo ndani. Pia tunapima ECG ambayo inapima umeme ulioko kwenye moyo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tuko tayari kwa ajili ya
Oho. Na hiyo yote yanayofanyika ni bure kabisa.
bure, bure, hautalipia hata shilingi moja.
Hakuna hata shilingi 10 ambayo. Bana, wakazi wa jiji la Mwanza, wakazi wa kanda ya Ziwa, inawezekana unatoka Misungwi, Sengerema, kuliko kutumia ile shilingi 100,000 ukaja baada ya siku za mbeleni kuja kufanya vipimo hivyo, ni bora uwahi kuja kuchukua hiyo fursa na kuweza kutembelea katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa ya Bugando kwa ajili ya kuweza kupata vipimo hivyo ambavyo kuanzia siku ya kesho tarehe 27, 28 pamoja na 29 kutakuwa kuna vipimo ambavyo vitakuwa vinapimwa bure kabisa kutoka kwa hawa madaktari bingwa wa mabingwa. Tumalize kwako Lucy, pia na wewe labda kama una chochote cha kuambia wakazi wa jiji la Mwanza kuhusiana na mpango huu wa maadhimisho ya siku ya moyo duniani ambao nyinyi Bugando mmeamua kabisa kwa dhati kujitolea kuwasaidia wananchi wa jiji la Mwanza.
Nazidi kuwasisitiza wajitokeze kwa wingi, kwani wengi wamekuwa wakishindwa kufikia gharama za matibabu. Kwa hiyo nawashauri wanaposikia fursa kama hizi waweze kujitokeza.
Okay. Kuna labda una mawasiliano yote unaweza ukaacha kwa watu wote ambao wanahitaji kuuliza, au hilo ni kesho tu watu waanze kuja pale asubuhi?
Kwa jinsi tulivyo, watakapofika tu katika eneo la Bugando, tutakuwa tunapatikana katika eneo la maegesho ya magari.
Mipango yote iko vizuri. Kwa hiyo mtu na kuanza kushughulika, mnaanza saa ngapi?
Iko vizuri. Tutaanza saa 2 kamili asubuhi na tutamaliza saa 8 kamili mchana. Na pia pamoja na hayo, tarehe 30 tutakuwa na yale matembezi yetu ya afya ambayo huwa tunaadhimisha mara mbili kwa mwezi, ambazo ni kila Jumamosi mbili, ya kwanza ya mwezi na ya mwisho wa mwezi.
Okay. Ule mpango umerudi tena?
Ule mpango wa matembezi huwa tunaendelea nao. Bahati mbaya tu watu wengi wakazi wa Mwanza huwa wajitokezi, lakini kama hospitali ya Bugando tunaendelea na zoezi hilo kila wakati.
Bana, basi mimi niwashukuru sana, nikushukuru sana Dr. Glory Joseph, daktari bingwa mabingwa wa moyo kwa watoto kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa ya Bugando. Nikushukuru sana. Labda sijui kama kuna chochote ambacho tumekisahau, unacho cha kuambia Watanzania.
Hapana, nawakaribisha tu Watanzania, karibuni, karibuni. Hii ni opportunity, ni golden opportunity. Tafadhali fikeni ili tuweze kuwapima, na watakaogundulika tutawaweka kwenye huu mpango wetu wa upasuaji kutoka kwenye huu mfuko wa Moyo.
Okay, shukrani sana, lakini pia nikushukuru sana Lucy Mogele kwa kuweza kuja hapa na tuwatakie sasa shughuli njema na maandalizi mema ya siku ya kesho. Lakini kwa wewe ambao unatusikiliza sasa hivi kupitia 93.7 Jembe FM, ni kwamba hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa ya Bugando imeamua kabisa kusaidia Watanzania na wakazi wa jiji la Mwanza kuanzia siku ya kesho tarehe 27, 28 na 29 kutakuwa kuna zoezi la upimaji ambalo litakuwa linaendelea pale bure. Lakini si tu upimaji wa masuala ya moyo, vile vile kuna vitu kama pressure vitakuwa vikipimwa, kushauriwa, ushauri utakuwa ukitolewa, vitu gani vitazuiwa. Kwa hiyo fanya kufika pale na kutembelea katika hospitali ya rufaa ya Bugando. Tembelea pale hospitalini alafu uweze kushuhudia na uweze kuona. Unaweza ukawa labda una matatizo hujui, lakini wewe mzazi pia wapeleke watoto pale, kwa sababu hii ni fursa kwa ajili yako wewe. Ndio hivyo, na hilo zoezi linaanzia kesho saa 2 mpaka saa 8 kesho kutwa hivyo hivyo, na siku ya tarehe 30 kutakuwa kuna matembezi kwa wale wanaotamani sana kuweza kujumuika na timu ya Bugando hospitali kwa ajili ya kufanya mazoezi na kupashapasha mwili kwa ajili ya kuondoa mafuta, alafu mambo yanakuwa vizuri. Otherwise tukae tayari kwa ajili ya kazi darasa.
You're tuned in to Mwanza's hottest hit music station. This is Jembe FM 93.7.
Jembe.